Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, napenda kuishukuru sana management ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho haya ambayo pia inaanzisha maadhimisho ya miaka 20 ya bodi hii tangu kuanzishwa kwake. Nimeambiwa kuwa maonyesho haya ni moja kati ya shughuli zilizoandaliwa katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ambayo imebeba ujumbe wenye kauli mbiu isemayo maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, athari chanya, ubunifu na huduma. Athari chanya, ubunifu na huduma. Lengo la kauli mbiu hii ni kuelezea safari ya mafanikio ya bodi ya mikopo tangu ilipoanzishwa mpaka sasa, hasa ikilenga kuelezea safari ya ubunifu katika utoaji wa huduma bora na katika urejeshaji wa mikopo hiyo. Kwa namna ya pekee, napenda nipongeze serikali yetu chini ya uongozi wa Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba bodi hii inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Pongezi zangu zinatokana na ukweli kwamba safari ya bodi ya mikopo katika utoaji huduma ilianza toka mwaka 2004 ikiwa imeshatoa huduma kwa Watanzania wasiopungua 800,300 kwa gharama ya fedha za Tanzania trilioni 8.2. Imekuwa ni dhamira ya serikali yetu kuona bodi hii inaongeza ubunifu na ufanisi katika kutoa huduma zake. Hivyo tunapenda kutoa pongezi sana kwa bodi hii kufikia hatua hii na hata kuonyesha ubunifu kubwa katika utoaji wa huduma. Ni kweli mmepitisha ni miaka 20 ambayo imepekua, ni miaka 20 ambayo inaonyesha ni ubunifu mkubwa. Kipekee napenda niwapongeze sana. Katika awamu ya sita fedha za mikopo zimeongezeka toka bilioni 570 hadi bilioni 787. Jamani, tunasemaje kwa hilo? Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka kipaumbele katika sekta ya elimu. Kwa kweli katika nyanja zote, elimu ya awali, elimu ya msingi, sekondari, ya kati, Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele na tunampongeza sana kwa maono yake. Pamoja na kwamba maonesho haya yana lengo la kuelezea na kudhihirisha safari ya mafanikio ya bodi ya mikopo, tutafurahi pia kusikia kutoka kwa wananchi na wanafunzi juu ya mrejesho wao juu ya kazi za bodi hii. Kama ambavyo tumeshaelezwa, tumeanzisha clinic. Mwenyekiti wa bodi alishangaa clinic tena. Clinic sasa hivi ni temu ambayo inatumika katika sekta mbalimbali, kwamba wadau wengi wanafika eneo hilo ambalo limeandaliwa na wanapata tiba ya masuala mbalimbali. Swala la mikopo ni swala nyeti, swala muhimu kwa Watanzania, hivyo imekuwa ni vizuri sana kuwa na matukio au kuwa na kliniki hii ambayo itawaelewesha Watanzania masuala mengi yanayohusu mikopo na urejeshwaji wa mikopo, lakini pia wataeleza Watanzania juu ya bunifu mbalimbali zilizopo. Natambua nchi yetu inakwenda kidijitali na ukweli tunaona safari ya bodi ya mikopo pia ipo kidijitali. Kwa wananchi mnakaribishwa kuja kutoa maoni yenu, lakini pia kuweza pata ufahamu juu ya utekelezaji wa kazi za bodi ya mikopo.